Zangu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light ambao mmekuwa mkisikiliza na kubarikiwa katika mafundisho yanayokuja katika vipindi vya Morning Light kutoka Gilgal, naomba kwa mara hii tena ni wasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu yuko pamoja nasi na yuko upande wetu, na yuko tayari tena kuzungumza na maisha yetu katika asubuhi ya leo. Mimi naomba nikukaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo, tukiwa tunajua kwamba Mungu ana agenda nyingine kubwa na maisha yako. Tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18, tutasoma mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Ikawa alipomkaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Akamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuseme ujumbe ambao uko katika sura ya swali unasema hivi: unamfuata Yesu kama yeye anavyokutendea? Unamfuata Yesu kama yeye anavyotenda kwako? Jina la Yesu libarikiwe. Jambo hili nataka kulisema kwa sababu ni muhimu sana kujua kwamba Yesu Kristo hana kichochote tunachoweza kumlipa kwa yote ambayo anatutendea tangu alipotuumba, na lakini haikutosha hivyo, akatoa na uhai wake kwa ajili yetu, kwa sababu tulikuwa wenye dhambi tuliouzwa chini ya hukumu ya Shetani. Lakini Yesu Kristo akaja akajitoa kwa ajili yetu, akafa msalabani ili ya kwamba tupone na ghadhabu ya Mungu ambayo alikwisha kuandaliwa Shetani, kama vile nimesema. Na Yesu Kristo akafanyika kuwa dhabihu kwa ajili yetu. Na sio hivyo tu, anatutetea katika mengi, ametubariki katika mengi. Pengine si jambo jepesi hata kuorodhesha ni mambo mangapi Mungu amefanya, ni hatari ngapi ambazo Mungu ametuvusha, ni vita vingapi ambavyo Yesu ametupigania. Wakati Mungu alipotubariki watoto, Mungu alipotubariki kazi, Mungu alipotubariki marafiki wazuri, Mungu akatubariki familia nzuri, Mungu akatupa kila kilicho chema. Hakutaka tumrejeshe kwa fedha wala kwa mali, lakini alitaka tumfuate. Kitendo cha kujua kwamba nilikuwa na shida na amenisaidia, hakuna malipo yake zaidi ya kumfuata. Yeye anachotaka ni kumfuata, anataka twende pamoja naye katika njia zake, katika mapito yake, katika imani yake, katika kumtumikia yeye na kadhalika. Lakini swali linakuja, hivi umaanishaji wetu wa kumfuata, hivi umaanishaji wetu wa kutembea pamoja naye katika njia zake una mahusiano kabisa na matendo anayotutendea? Je, anayoyatenda kwetu yanalingana na yale tunayo, na namna sisi tunavyomfuata, namna tunavyotoa maisha yetu pia kwa ajili yake, namna tunavyojiweka tayari kumtii yeye, namna tunavyojiweka tayari kutembea katika njia zake? Je, naomba siku ya leo unapokwenda kwenye kazi zako ukumbuke kwamba hata hizo kazi unazoziendea leo ni kwa sababu Yesu amekutia nguvu ukaamka salama.
Ukatembea kwa nguvu zako, ukaenda katika kazi zako, ujue kwamba hata ulinzi ambao utaupata utoke kwako uende mpaka kazini kwako salama, ni kwa sababu ya malaika zake ambao anakutumia siku kwa siku, na hata leo amewatuma kwa ajili yako. Wanatembea pamoja na wewe, wanakuvusha magumu mengi. Lakini swali linaendelea kuwa lile lile. Je, kwa kadri anavyotenda ndivyo na wewe unavyokuwa katika njia zake, ndivyo unavyotembea ndani ya mapenzi yake, ndivyo unavyomfuata, ndivyo unavyomfuata yeye. Paulo mwanafunzi wa Yesu, kama ambavyo alikuwa ameitwa na Yesu akiambiwa kwamba atamtumikia na atateswa mengi kwa ajili ya jina la Yesu, alifika mahali kwa ujasiri akaambia na yeye wale ambao wameamini kupitia utumishi wake, akawaambia nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Maana yake ana ujasiri wa kusema katika njia zangu zote ninamfuata Kristo, katika namna vyovyote anavyotaka ndivyo ninavyotembea katika njia zake. Natembea nyuma ya Kristo, natembea katika imani yake, natembea katika mapenzi yake, natembea katika uaminifu wake. Akawa na ujasiri hata kuambia wanafunzi wake ambao na yeye wameamini kupitia utumishi wake, kuambia mna uwezo wa kunifuata bila kuwa na wasiwasi kwamba mnapotea, kwa sababu hakika mimi namfuata Kristo na ninyi mwaweza kunifuata kwa sababu mimi pia namfuata Kristo. Je, tunamfuata kama vile ambavyo ndivyo anavyotaka tumfuate? Kwa sababu ametutendea yaliyo mema, ametutendea kwa fadhili sana, naye anachotamani kutoka kwetu ni hicho tu, tumwabudu tu, maana yake tumfuate, tutembee katika neno lake tu, maana yake tumfuate, tutende aya anayotaka tuyatende, tumtumikie, maana yake ni tumfuate. Hahitaji jambo lingine kubwa kwetu kuliko hilo. Anataka tumfuate, anataka tumpende, anataka tutembee katika njia zake. Je, hivyo ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu? Jina la Kristo Yesu libarikiwe na litukuzwe. Bartimayo kipofu, yeye alikuwa anaomba sadaka njiani, lakini katika kuomba sadaka njiani akasikia msafara mkubwa unapita, na hakuzoea kusikia jambo kama hilo mara kwa mara. Akajua kuna mtu maarufu ambaye yupo anapita, na kama si mtu basi kuna tukio kubwa liko mahali watu wako wanaliendea. Akauliza, jamani, kuna nini? Watu wakamwambia, kishindo unachosikia, Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Nataka nikuhakikishie kwamba usipomfuata wapo wanaomfuata. Usipotembea na Yesu wako watu wako wanatembea naye. Wewe ukibaki ulipo, usithamini maisha aliyokupa, usithamini alichokutendea. Wapo watu anapopita na wanapita, wapo watu anapokwenda na wanakwenda, wapo watu ambao anayasema ndio wanayosema, wapo wanaomfuata. Watu wanapotembea naye, utakalia kusikia kishindo cha wanaopita wakimfuata Yesu, lakini wewe umebaki pale pale. Akasema, Yesu na umrehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Wengine wakajaribu kunyamazisha waliotangulia. Hilo nalo ni somo lingine, sitaki kuliongelea hilo. Waliotangulia wakamzuia, lakini yeye hatishwi na waliotangulia, naye anajua ni kwa zamu yake, naye anamfuata Yesu kwa zamu yake, naye anamwita Yesu kwa zamu yake. Haijalishi sauti za waliotangulia, lakini anamfuata kwa zamu yake, anamfuata kwa wakati wake, anamfuata kwa namna yake, naye anataka kumfuata Yesu, naye amefanya maamuzi ya kutaka kumfuata Yesu, maana amesikia kuna watu wapo wanapita wakimfuata Yesu, naye anatamani awe miongoni mwao wamfuatao Yesu. Na mimi naomba leo katika asubuhi ya leo kuwa miongoni mwao wamfuatao Yesu kwa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo. Akaita, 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 Yesu, na mimi nakuhitaji, unirehemu, unisaidie, nataka nikufuate. Hatimaye Yesu akasema mwiteni aje. Wakamwita. Alipokuja Yesu akamuuliza, unataka nifanye nini? Akasema nipewe kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona na imani yako imekuponya. Akaona mara hiyo, na maandiko anasema akamfuata njiani.
Akamfuata njiani, akamfuata kuanzia mara hiyo, akamfuata baada ya kutendewa muujiza, akamfuata Yesu. Baada ya kupewa mtoto, umfuate Yesu. Baada ya kupewa ndoa, mume au mke, mfuate Yesu. Baada ya kupewa kazi, mfuate Yesu. Baada ya kupewa afya njema, mfuate Yesu. Baada ya kupona ugonjwa wa hatari, mfuate Yesu. Baada ya kupiganiwa vita, mfuate Yesu. Baada ya kutetewa mahali pagumu, mfuate Yesu. Mfuate tu Yesu. Baada ya hicho ulichotendewa, baada ya kuamshwa salama, usiku wa leo ulikuwa si usiku pengine mwepesi kwako, lakini hata hivyo Mungu amekulinda, umeamka salama, mfuate Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Baada ya kupona ajali wengine imewaangamiza, mfuate Yesu. Yesu asifiwe. Baada ya kusema maneno haya, ninaomba uombe neema, uombe Mungu akupe neema ya kumfuata, ufanye maamuzi ya dhati ya kumfuata, uangalie, je, unavyomfuata inaendana na kutenda kwake yeye kwako? Kama hauendani hivyo, hebu ongeza jitihada, ongeza nguvu, ongeza kumaanisha, ongeza kudhamiria kumfuata Yesu. Baba uliye mtakatifu, naomba niseme asante kwa sababu ya neema hii na ujumbe ambao nimemaliza kunena kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Maombi yangu Yesu ni ya kwamba Bwana ukapate kumsaidia moja moja, ukamwezeshe, ukampe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja aweze kufuata sawa sawa na jinsi ambavyo atathamini matendo yako kwake. Baba, nasema asante kwa Yesu Kristo, amen.